Katika maeneo yetu ya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tunaomba hamasa kubwa ya wananchi wetu wa mkoa wa Lindi kujitokeza kwa wingi kwenda kumpokea katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi pale eneo la Mnazi Mmoja. Na tutakapotoka hapa, kama nilivyosema kwamba tutaelekea Lindi mjini, ambapo siku inayofuata, siku ya tarehe 30, basi ataweza kupokea taarifa ya utekelezaji wa taarifa ya chama na serikali katika mkoa wetu wa Lindi. Lakini pia siku hiyo ataweza kukutana na viongozi mbalimbali, hususan viongozi waheshimiwa madiwani wote wa mkoa wa Lindi. Lakini pia atakutana na mabaraza ya wazee. Katibu mkuu pia anatarajia kukutana na kamati za siasa za wilaya zote, kamati za utekelezaji za jumuiya zote kutoka katika wilaya zote. Hivyo niwaombe viongozi wote tujitokeze kwa wingi siku ya mapokezi ya tarehe 29, lakini pia siku ya tarehe 30 ambapo pia kutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara utakaofanyika katika viwanja vya Mpilipili pale Lindi. Ndugu zangu wanahabari, lakini siku inayofuata tutakuwa na mkutano mkuu wa jimbo kule jimbo la Mchinga ambako katibu mkuu anatarajiwa kwenda kufungua mkutano mkuu, na hapo ndipo atakapohitimisha ziara yake ndani ya mkoa wetu wa Lindi. Hivyo natambua kwamba Lindi tunapenda wageni na Lindi tunapenda viongozi wakubwa wakubwa ambao wamekuwa wakitutembelea. Hivyo niwaombe ndugu zangu wa Lindi tujitokeze kwa wingi, twende tukampokee kiongozi wetu, na hii ndio mara yake ya kwanza anakuja katika mkoa wetu wa Lindi akiwa kama katibu mkuu wa CCM taifa. Hivyo twende tukaoneshe hamasa kubwa kuhakikisha kwamba ajihisi kwamba Lindi ni nyumbani. Maana yako baadhi ya maneno yanapitwa na kusemwa vijiweni, baadhi ya wenzetu upande wa pili wanasema kwamba Lindi ni sehemu yao. Lindi ni ngome ya CCM na tunaenda kulidhihirisha hilo siku ya tarehe 30 katika mkutano wetu wa hadhara pale Mpilipili, na tutawaonesha kwamba Lindi ni ngome ya CCM. Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa na wananchi wetu wanatusapoti. Basi tutahakikisha tunawaonesha kwamba ni namna gani sisi tupo katika mioyo ya wananchi na mioyo ya wana CCM ndani ya mkoa wetu wa Lindi.